Msiba wa mwanadada Shamsa Mbogo almaarufu kwa jina la Shami umewagusa wengi, lakini huenda aliyeachiwa mtihani mzito kuliko wote ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, ambaye ameamua kushare nasi Watanzania kile ambacho kiliendelea kati yake na marehemu siku chache kabla ya mauti kumfika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jokate aliandika maneno yakionyesha kwamba ni kama Shami alikiona kifo chake, kwani alimtumia ujumbe mfupi ukimtaka amlelee watoto wake. Ujumbe huo lazima ulimfanya Jokate ajiulize maswali mengi kichwani mwake bila kupata majibu kwamba amlelee watoto wake, kwani yeye Shami alikuwa anakwenda wapi? Na kwa nini yeye amlelee watoto wake wakati wapo ndugu zake Shami wengine ambao wangeweza kufanya jukumu hilo ama kuchukua jukumu hilo? Ni wazi kwamba Jokate alipata wakati mgumu sana. Leo hii Shami amefariki. Jokate anaamua kushare nasi hiki na kisoma kama alivyokiandika mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Shami, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka wa 2020 ulinitumia ujumbe huu kwenye simu yangu. Buriani, nilelee wanangu. Nilishtuka sana kupata huu ujumbe kutoka kwako. Sikuelewa kabisa. Leo bado sielewi, ila nitajitahidi kufanya kama ulivyoniambia. Nilikupenda sana, nilikuheshimu kwa sababu ulikuwa mtu mwema sana na muungwana, na ndio maana uliposema unafunga safari kuja Kisarawe kuniona, nikakuandalia na chakula maalum kama mgeni wangu maalum. Nilikuambia kipindi kile na ninasema tena leo, unapoelekea kuwekwa kwenye nyumba yako ya milele, sijawahi kukutana na dada kama wewe uliyejaa upendo, ucheshi, uvumilivu na utulivu wa akili. Na kila siku nilikuwa namwambia Babu Tale katika vitu inafaa amshukuru sana Mungu ni kukupata wewe kama mke na mama wa watoto wake. Licha ya urembo na umaarufu, ulikuwa na busara na utulivu sana. Upumzike kwa amani, my dear Shami. Hayo ndiyo maneno ambayo Mheshimiwa Jokate Mwegelo aliamua kuyaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kifo cha Shami kutokea. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni watu ambao walikuwa wakipendana, wakiheshimiana na kuvumiliana kwa mengi. Na sasa inavyoonekana ni mtihani mzito sana Shami amemwachia Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ambao ni huo wa kutakiwa awalee watoto wa Shami. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.